Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Niko hapa mbele kwa niaba ya watetezi wa rasilimali wasio na mipaka ambao ni WARAMI, na mimi kama mkurugenzi wa utafiti. Kuna masuala kadhaa ambayo yametufanya WARAMI angalau tuje tuzungumze na ninyi ili angalau kuhabarisha umma wa Watanzania na kuondoa sintofahamu ambazo zimeendelea kwenye taifa letu. Katika moja ya mambo haya tazungumzia baadhi ya wachache. Kumbuka baada ya kesi mahakamani, kesi ile tunafahamu kabisa kwamba kuwa sasa kutokana na udhuru mbalimbali ambao baadhi, kuna kipindi kesi iliahirishwa kwa sababu mbunge kesi ile ambaye ni Esther Matiko, lakini kesi ile ilipoahirishwa alionekana akiwa kwenye uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa. Sasa tunaona kabisa kwamba anaumwa, lakini kesi imeahirishwa muda. Lakini sio hivyo tu, huyo huyo alionekana Nairobi akienda kutembelea watoto wake, wakati mahakama ilikuwa inatambua kwamba anaumwa. Lakini sio hivyo tu, kama mtakumbuka Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa ambaye anahusika kwenye kesi ile, pia na yeye kuna kipindi alimchomoa wakili wake, kwa kesi ikaahirishwa kwa kwamba wakili hayupo, hana wakili. Tunakumbuka pia Halima Mdee naye ilitolewa taarifa kwamba yuko Heche pia kama wote hao karibia na kesi wao. Sasa hivi tunaona kwamba siku chache zilizopita kuna taarifa kwa umma ambazo zimesambazwa kwamba vyombo vyake na kuuzwa. Sasa WARAMI tumefanya ushahidi wa haya ambao tunasema nao Mbowe haumwi. Wanachokifanya ni ujanja wa kucheza na mahakama. Haumwi, narudia tena kwamba wanachokifanya ni kucheza na uhuru na kucheza na uhuru wa mahakama, kwamba wamefika hatua kuongopa kwa nia ya kutaka kukwepa sheria isipate. Wao ni mabingwa wa kusema kesi imecheleweshwa na mahakama haiwatendei haki, lakini cha ajabu utaona kwamba Mbowe kadanganya kwamba anaumwa, lakini ukweli ni kwamba hayuko Afrika ya Kusini kama ambavyo amesema. Hayuko Afrika ya Kusini. Anasema kwamba anaumwa, lakini Taarifa tulizonazo, Mbowe yuko na yuko huko sio kwa ugonjwa kama ambavyo mahakama inatamka. Tunazo document zinaonyesha kwamba baada ya Mbowe kutoa taarifa kwamba anaumwa na anapelekwa Afrika Kusini, Mbowe alisafiri kwa njia ya usafiri wa anga kwa maana ya ndege akiwa na passport namba AE kutumia usafiri. Pia taarifa za uhakika zinaonyesha kuwa alasiri ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 Mbowe alisafiri kwenda Washington, Marekani. Tena taarifa inaonyesha kama nilivyosema awali, taarifa zinaonyesha akitumia ndege na ndege hiyo K 7126. Kwa hiyo Mbowe hajaumwa wala haumwi na hayupo Afrika Kusini kwa matibabu kama anavyosema, bali yuko Marekani anakula bata, wakati huku jamii inasubiri hatima ya ile kesi. Lakini vile vile utaona kabisa kwamba wanafanya hivi kwa sababu tu ya kutaka kupoteza muda, kwa sababu tu ya kutaka kupoteza rasilimali fedha ambazo zinatumika kuendesha kesi zile. Na kesi inapozidi kucheleweshwa ni kwamba inakuwa kama ni haki ambayo imepokonywa au imepotea, kwa sababu kuna interest ya umma katika ile kesi. Kwa mfano sisi WARAMI tunasema tunaomba vyombo vinavyohusika tena hatua sahihi ili tuweze kuokoa rasilimali pesa, lakini pia na muda ambao unaendelea kupotea kwa sababu ya uongo wa watu. Lakini pia tunaomba madaktari ambao wanatumiwa kutoa taarifa za uongo ili kutaka au kuwasaidia kupoteza muda kwa Mbowe na rafiki zake au viongozi wenzie, waache na wahakikishe wanafuata sheria na kanuni za utabibu ambazo za, kwa sababu ipo siku moja watakuja kujikuta wameingia kwenye matatizo kwa sababu tu ya kutaka kuwabeba Mbowe na wengine. Lakini vile vile tunaomba mahakama isiwafumbie macho, kwani Mbowe amekuwa akilalamika kuwa kesi za viongozi wa CHADEMA zinachelewa, lakini leo hii wao ndio wanakimbia na kusababisha usumbufu wa kuahirisha mara kwa mara. Lakini pia tunaomba kwamba wajue umma unasubiri kuona haki inatendeka, sababu sisi hatutaki kuingilia uhuru wa mahakama, lakini tunauhabarisha umma na vyombo hivi vinavyohusika wajue kwamba kuna ujanja janja unafanyika. Umma unasubiri kuona haki inatendeka, na Mbowe ajue kabisa kwamba anaunyima haki umma kwa Watanzania kwa sababu anatumia nafasi alionayo kutaka kusogeza mambo yaende mbele zaidi, wakati anafahamu kabisa kwamba wao wamekuwa wakijipambanua kwamba ni wazalendo, lakini swala hilo wanalofanya si la kizalendo. Lakini vile vile tunaomba kwamba kwa sababu Mbowe amekuwa akitumia mbinu hii kwa muda mrefu, mfano mzuri ni pale walipokuwa wamemficha dereva wa Tundu Lissu, kama mnakumbuka kwa ile swala la Tundu Lissu. Jeshi la polisi lilipomhitaji dereva kwa sababu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na Tundu Lissu, kwa hiyo anaweza kawa ni shahidi mzuri katika kukusanya taarifa.
Mbowe alijitokeza hadharani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.